Walikuwa wakiendana, ila ambacho alikosea ni kumuoa Eliza. Angetafuta basi pisi kama Happy.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Another day imeanza kibabe na ripota wa Inti Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview kama unavyoona hapa, nimekusogezea moja kati ya sister mrembo. Ukimwangalia kwanza chini mpaka juu amewaka. Sister ni mkali, sister amependeza. Na machache mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho wewe mwanafamilia wetu ulikuwa unatamani kukisikia kutoka kwake. Huyu ni sister ambaye nilisikia kwamba yeye ni rafiki yake na Happy. Happy ambaye ni mtu wake na Bidobido, ambaye siku hizi mbili tatu ana skendo yao ya kutoka kama hivyo. Sasa nimekuja kuishi naye mwili matatu aweze kutuambia kinagaubaga kuhusiana na situation ya Happy pamoja na Bidobido. Hakikisha subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Behind camera niko na director Chaxi. Sister, nakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Ndio.
Unyama?
Nyama.
Unyamwezi. Ile ile.
Ndio.
Chini mpaka juu umewaka.
Ndio.
Hongera yako kwanza.
Asante.
Kuna wengine wanataka kuwaka kama wewe lakini wanakuwa hawawezi. Tuambie siri ya mafanikio.
Hii hakuna siri yoyote ile. Ni hivyo tu.
Sema siri ni kupambana.
Yaani kupambana kimaisha yangu.
Ya jina nani?
Machi.
Machi. Machi jina la kizalikio.
Hamna.
Jina la kizalikio nani?
Machozi.
Ndio kaamua kukata tunaita ile Machi.
Yeah.
Machi ni mtu aina gani?
Hamna tu, nimependa tu kuweka.
Yaani mtu aina gani? Tuseme lifestyle, anaishije na watu?
Haya, anaishi simple sana na watu, mcheshi. Yaani ndio hivyo tu.
Ndio hivyo.
Eh.
Okay. Mimi nimesikia kwamba wewe ni rafiki yake na Happy. Happy ambaye siku hizi mbili tatu waliweza kumwagana na Bidobido baada ya yeye kuwa anatoka, baada ya Bidobido kuwa anatoka na Eliza. Tuanzie hapa, ni kweli wewe ni rafiki yake na Happy?
Ndio, mimi rafiki yake na Happy.
Yeah.
Na Happy yani ya kuwa namsikiliza tena Bidobido, yani utajikuta Bidobido akimuita yeye amzingatii.
Okay.
Ila Bidobido naye pia amekosea kwa kumuoa Eliza. So mimi sijatokea kufurahiwa, lakini ni hivyo tu. Bidobido ni mtu mzuri sana tena zaidi kabisa. Walikuwa wakiendana, ila ambacho alikosea ni kumuoa Eliza. Angetafuta basi pisi kama Happy.
Yeah.
Lakini alifanya vibaya kumwacha Happy. Sema Happy naye pia na makosa yake.
Yeah.
Hayo makosa yake yalitokea kutokumsikiliza Bidobido. Utakuta Bidobido anamuita anapuuzia. Yaani mimi sikufurahia, yani na sikupenda na sijapenda.
Yeah.
Na Bidobido ni mtu mzuri sana. Alikuwa akipasha vitu anampa, yani anachoomba anapewa. Ila mimi nimeshangaa alipokuja kuachana ghafla. Sema Happy hakuwa anamsikiliza, ni kifupi. Ni hivyo tu.
Yeah. Kabla tujaenda mbali zaidi, ningependa kwanza kufahamu, so wewe na Happy sasa hivi mna muda gani kwenye urafiki wenu?
Ni muda kabisa, yani ishakuwa muda tu kia mwaka ya.
Yeah. Tulifanya exclusive na Happy akatuambia kwamba alikuwa shafika mpaka yeye na Bidobido kwa wazazi. Hii hapa ina ukweli ndani yake?
Ndiyo, na ukweli.
Okay.
Ina ukweli, yani tulienda tukaona Bidobido wakatukaribisha vizuri. Yaani tuseme Happy ndo alikataa ndoa ya Bidobido.
Yeah.
Yaani ndo alikataa hiyo ndoa.
Yes.
Lakini Bidobido alikuwa tayari kwa kumuoa. Tuseme ukikutana na mwanaume ambaye anakujali, mwanamke huwa hajali mwanaume, yani hivyo.
Tuseme kwamba issue ya Happy kufikia mpaka akawa na amsikilizi tena Bidobido, issue kubwa ilikuwa ameshapata mwanaume mwingine au kuna mambo fulani ambayo aliingilia hapo kati?
Mimi naona alikuwa shapata mwanaume mwingine. Yaani nilikuwa shaona alikuwa shapata kabisa.
Yeah.
Nilimshauria sana rafiki yangu akupenda kunisikiliza, nikaona nimwache.
Yeah.
Na Bidobido ni mtu mzuri sana, yani naendelea kumsifu, ni mtu mzuri sana tena zaidi.
Okay. Lakini yeye pia anadai kwamba mpaka afikie kuachana na Bidobido, issue kubwa ilikuwa ni baada ya Bidobido kumpata Eliza akawa mzingatii, akawa yani kuna muda hata akimtext kwamba uko wapi tuonane, yani Bidobido anakuwa anakaa busy sana, ndio yeye alivyotuambia.
Hapana. Yaani Happy Bidobido alikuwa anamuita Happy ili wakutane sehemu ili waongee, Happy anakataa yani. Yaani sio Bidobido, shida ni ya Happy.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwamba Bidobido alikuja kumpata Eliza baada ya Happy kuwa anazingua.
Ndiyo. Yaani Happy alivyokuwa anazingua akatafuta Eliza.
Yeah.
Alivyompata Eliza, Eliza akakuwa anamzingatia, akafika anamuoa.
Yeah. Okay. Lakini pia wewe kama rafiki mtu au kupata muda wa kuweza kumtafuta Bidobido pamoja hata na Happy ukaunganisha ukasema kwamba haya ni mapito, turudi kama zamani. So.
Happy ya kusikiliza, yani ya kunisikiliza yani.
Yeah.
Nijaribu kumshauria, hakunisikiliza. Yani mpaka nikamweka chini hakunisikiliza, yani kifupi.
Yeah.
Bidobido kwa tayari ila yeye Happy hakunisikiliza.
Okay. Ni kitu gani ambacho utamisi kutoka kwa Bidobido kipindi yupo kwenye mahusiano na rafiki yako?
Kutukulisha machapati yani.
Yeah.
Hivyo.
Kwa kulisha machapati. Chapati mlizikula sana.
Sana tena zaidi.
Tukiachana na chapati.
Maziwa.
Maziwa. Yaani ukipiga hesabu ya haraka haraka mlikunywa kama maziwa ya shilingi ngapi hivi kwenye hicho kipindi cha mahusiano?
Siwezi nikajua kabisa. Yani siwezi nikajua. Yani kwa nikimpigia simu ananiletea, anatuletea. Yani tuseme Happy ndo alijiboronga tu hapo.
Tuseme mpaka sasa hivi jina la ushemeji bado liko kama hivyo?
Ijapokuwa lipo lakini sio kama mbele. Yaani ni hivyo, sio kama mbele.
Yeah.
Yaani mbele ilikuwa kidogo nikimlalamikia shida ananipa. Kwa sababu alikuwa na rafiki yangu kwenye mahusiano, inabidi anipe. Ila rafiki yangu jinsi alivyozingua ikapita, si mazoea nitashusha. Nikakata mazoea, ila mazoea yanabakia tu kidogo, ila sio zaidi.
Okay. Basi una neno gani tu la kumwambia Happy?
Arudiliane naye.
Yeah.
Arudiliane naye kama yupo tayari yani, arudiliane naye. Ila najua yupo tayari na kwa muda anajutia.
No. Unasema kwamba Happy anajutia.
Ndiyo.
Anajutia kivipi na wakati mwenyewe alituambia kwamba hawezi akarudia matapishi?
Atarudilia. Atarudilia.
Yeah.
Yeah.
Sasa wewe ukisema kwamba anajutia, ni moment gani ambayo unaiona kwa sasa hivi kwa rafiki yako?
Naona hata zile nguo mpya alivyokuwa anamletea hapati tena.
Yeah.
Yaani ukimwona pia anapendeza ni Bidobido.
Okay.
Yeah.
Yaani Happy kama anapendeza mpaka sasa hivi ni zile nguo za Bidobido.
Ndiyo.
Yaani tuseme kwamba sasa hivi ambavyo Bidobido amekata msaada, tuseme kumuona Happy na nguo mpya ni kazi sana.
Yaani ni kazi kubwa.
Yaani inaonekana Bidobido aligharamia sana pale.
Yaani alipambania lakini anayempambania mwenyewe haeleweki yani.
Yeah. Lakini hata Bidobido naye amesema kwamba hayupo radhi tena kurudiana na Happy. Wewe kama rafiki basi umepanga kufanya kitu gani kwa ajili ya watu tunaounganisha?
Nitaunganisha tu. Yaani naona rafiki yangu Happy atanyooka muda huu, atarudi.
Yeah. Lakini kuna maneno yanasemekana kwamba nishaona watu wengi wame DM, kila mtu anaongea lake kwamba Bidobido japokuwa aliachana na Happy, huenda Happy ana makosa yake, lakini alikosea kumfuata mwanamke kama Eliza. Hii kwako umeionaje?
Ndio alikosea. Yaani angetafuta basi pisi kama Happy.
Yeah.
Yaani
Lakini unasema kwamba mapenzi hayachagui. Pale ambako unaona kidogo unajaliwa, wanakujali, basi unapita na hapo.
Ndio, ijapokuwa lakini ni hivyo tu.
Yeah. Kwa hiyo cha kumshauri angetafuta peace kama Happy.
Kama Happy yani pisi kabisa. So kwa Eliza hawajaendana.
Kwa Eliza hawajaendana.
Yaani hawajaendana kabisa.
Okay. Basi tumalize na hii hapo, unajishughulisha na kitu gani labda kwako wewe?
Mimi sina kazi yoyote ile.
Yeah. Upo tu mtaani. Basi neno moja kwa watazamaji wetu wote ambao watazama kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nawapenda.
Nawapenda.
Ndiyo.
Upo single, upo kwenye ndoa?
Niko single.
Kwa hiyo mwingine atakaye kutaka sasa hivi hata namba ni rahisi kupata.
Inawezekana?
Inawezekana.
Ndiyo.
Yaani kiufupi tu anajiconnect vizuri, mzigo anaupata.
Okay.
Nauliza nipate uhakika kwa maana kuna vijana hapo hapo single.
Sawa, hapo single ila wanatofautiana.
Yeah. Wewe unataka mwanaume wa aina gani tuseme?
Nataka nijali.
Lijali. Lijali huyo ndio unamtaka.
Yeye nataka nijali yani.
Sawa sawa, haina shida. Umesema lijali atakaye kujali, nimekuelewa.
Poa poa.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni entertainment reporter Blue Boy Action alikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na sisa hapa. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na kile ambacho wewe ulikuwa unatamani kukisikia kutoka kwake. Issue ya Bidobido pamoja na Eliza, yeye amesema ukweli na kuhusu Happy kwamba rafiki yake Happy ndo alikuwa na matatizo, lakini bila Happy mpaka sasa hivi tungemuona Bidobido na Happy wapo kwenye mahusiano. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Niite entertainment reporter Blue Boy Akshua, behind camera niko na director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.